ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na kitabu chetu cha Mi'atu Su'alin wa Jawabuhu li Fadilati Sheikh Abdul Aziz ibn Muhammad Ash-Sha'lani, na ikiwa tupo leo katika swali la 20 katika maswali 100, anasema: udhkur, taja, ba'dha anwa'i al-ibadati, taja baadhi ya aina za ibada. Udhkur, taja, ba'dha anwa'i al-ibadati, baadhi ya aina za ibada, kwa sababu tulisoma al-ibada katika masomo ya nyuma, na pia vile vile tukasoma katika upande wa at-tauhidu, wa huwa ma a'zamu ma amara Allah bihi, nalo ni jambo kubwa ambalo aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya tauhid tunapata ibadatuhu wahdahu la sharika la, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha Allah jalla wa ala. Sasa je, hizo ibada ambazo ameziamrisha Allahu jalla wa ala aabudiwe peke yake ni zipi? Ndizo ambazo ameziweka katika swali nambari 20. Aljawab: min anwa'iha, katika ibada, katika aina za ibada. Min anwa'iha, katika aina za ibada, adduau, dua, kuomba, addua, kuomba dua. Wa huwa talabu, nako ni kutaka, ihdarihi wahtaja ilayhi, nako ni kutaka ahudhurie yule unayemuomba na unayemuhitajia. Kwa maana unapoomba we, Allahumma zidni ilma warzuqni fahma, ewe Allah nizidishie mimi elimu na niruzuku fahamu. Unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala awepo wakati wa yale maombi yako, na unahitajia kwa kumhitajia yeye aitike kile unachomuomba. Kwa hiyo adduau ni kuhitajia, adduau ni kuhitajia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema rabbukum, mola wenu mlezi, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitakujibuni. Kwa hiyo ibada ya kuomba dua inatakikana ielekezwe kwa Allahu jalla wa ala, kumuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mja anayehitajia kwa Allah jalla wa ala. Walistighathatu, na kutaka uokovu. Walistighathatu, na kutaka uokovu. Alistighathatu ay talabul ghawthi, ni kutaka uokovu. Wa huwa alinqiyadu, nako ni kutaka msaada. Wa huwa alinqadhu, nako ni kutaka uokozi, minashiddati, kutokamana na shida, walhalaki, na kuangamia. Alistighathatu talabul ghawthi, ni kutaka uokovu. Wa huwa alinqadhu, nako ni kutaka ulinzi, minashiddati, kutokamana na shida, walhalaki, na kuangamia.
Kwa maana pale ambapo unapoona uko katika majanga, uko katika mabalaa, unahitajia uokovu, uokolewe kutokamana na hayo mabalaa au hizo shida, basi hutakiwa Allah subhanahu wa ta'ala uokovu ili uokoke kutokamana na shida na mabalaa. Na hayo ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, ikiwa mtataka uokovu kwa Allah basi Allahu jalla wa ala atakujibuni. Lau mtaelekeza pale ambapo nyinyi sasa mnahitajia uokovu, mmefikiwa na shida, mko katika mabalaa, maangamivu, mkahitajia uokovu wa Allah akuokoeni, basi mkimtaka Allahu jalla wa ala uokovu atakuokoeni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-isti'anatu ay talabu al-auni, kutaka msaada. Al-isti'anatu maana yake ni kutaka msaada. Unahitajia wewe msaada kwa Allah, kama vile ambavyo tunavyosema fi kulli sala, katika kila sala, iyyaka na'budu, kwako wewe tunaabudia, wa iyyaka nasta'inu, na kwako wewe tunataka msaada. Al-isti'anatu ay talabu al-auni, ni kutaka msaada wa Allahu jalla wa ala. Na hayo tunayasema katika tunaposali, iyyaka na'budu, kwako wewe tunaabudia peke yake, wa iyyaka nasta'inu, na kwako wewe tunataka msaada. Kwa hiyo kuhitajia msaada wa Allahu jalla wa ala. Naam. Na katika jambo la al-isti'anatu ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha ista'anta fasta'in billahi wala ta'jaz, na utakapohitajia msaada basi mtake Allahu jalla wa ala msaada. Fala ta'jaz, wala usichoke katika kuhitajia msaada wa Allah. Pale unapoona hapa mimi nahitajia msaada wa Allahu jalla wa ala, la ta'jaz, usichoke, muhitajie Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Kadhalika pia vile vile jambo jingine, wa dhabhul qurbani, kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Nako tunaposema adhabhu, kuchinja, tunafahamu jambo la kuchinja, tunalielewa. Izhaqu ruhi biiraqati dami, ni kuitoa roho kwa kumwaga damu ya kiumbe, ya mnyama, ala wajhin makhsusin, kwa sura maalum, ukaimwaga damu ya mnyama. Lakini hayo unamwaga damu ya mnyama, malengo ni alqurbu lillahi, kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unachinja ili ujikurubishe kwa Allah. Basi jambo hili linatakikana lifanyike kwa Allahu jalla wa ala. Mambo yote haya kuanzia ad-du'a, al-istighathatu wal-isti'anatu wa dhabhu al-qurbani, mambo yote haya yanatakikana yafanywe kwa ajili ya Allah. Uombe kwa Allah subhana, utake uokovu kwa Allah, utake msaada kwa Allah, na uchinje kwa Allahu jalla wa ala. Lau mtu ataomba kwa mwingine asiyekuwa Allah, basi huyu atakuwa amemkufuru Allahu jalla wa ala. Lau mtu atataka uokovu kwa asiyekuwa Allahu jalla wa ala, basi huyu atakuwa amekufuru. Anajua hapa hakuna wa kuniokoa isipokuwa Allah. Amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a, ni nani yule ambaye anajibu pale ambapo mtu yuko kwenye madhara, yupo kwenye balaa, yupo kwenye shida, pale anapoomba na kuondosha ule ubaya uliokuwepo, ni nani zaidi ya Allahu jalla wa ala? Kwa hiyo mtu anapotaka uokovu basi atake uokovu kwa Allah, asitake uokovu kwa asiyekuwa Allahu jalla wa ala. Walisti'anatu, na pia vile vile katika jambo la kutaka msaada, jambo lolote lile unalohitajia msaada, hata kwa kiumbe na Na unajua huu msaada kiumbe anaweza akanisaidia, basi kwanza mtake Allahu jalla wa ala msaada, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Halafu kisha baada ya hapo unajua hili analiweza huyu kiumbe, basi nenda kamuombe, nisaidie, nina shida ya pesa, nina shida ya hiki na kile, lakini kwanza mtake msaada Allahu jalla wa ala. Ama al-istighathatu bil amwati wal isti'anatu bil amwati fahadha shirkun akbar, kutaka uokovu kwa maiti wafu waliokufa, kutaka msaada kwa maiti waliokufa wafu, huu ni ushirikina mkubwa wenye kumtoa mtu katika Uislamu. Unaenda kwenye makaburi halafu unaomba na kutaka msaada, uokovu kwa kiumbe kilichokufa ambacho hakipo au kiko mbali, halafu wahitajia msaada wake, ambapo unajua hapa hawezi akanisaidia. Hili jambo linatakikana lielekezwe kwa Allahu jalla wa ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ista'inu bisabri wassalati, kuonyesha kwamba kufaa kwa mtu kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mazuri anayoyapenda Allah. Ista'inu bisabri, takeni msaada kwa subra, wassalati, na kusali. Naam, kadhalika pia vile vile katika jambo la kuchinja, mtu anatakikana achinje kwa ajili ya Allah, lakini pia vile vile mtu inafaa kuchinja kama vile kumchinjia mgeni. Mtu anachinja kwa ajili ya kumchinjia mgeni, amekuja mgeni, unamchinjia mbuzi, kuku. Na hilo amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, animwamini Allahu jalla wa ala na siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Mkirimu mgeni wako kwa kumchinjia, lakini malengo ni kwamba unafanya ikramu dhaifi, kwa sababu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kuchinja kwa ajili ya harusi, pana harusi watu wakachinja, basi pia vile vile ni jambo lenye kufaa. Au pia vile vile kuchinja kwamba mtu amependa tu nyumbani kwake, leo nimependa mimi nichinje ili ya kwamba nyumbani kwangu wale kama kuku au mbuzi, fala haraj. Au kuchinja pia vile vile kwa ajili ya biashara, pia ni jambo lenye kufaa, kwamba mtu anatafuta kwa sababu ni jambo ambalo ameamrishwa na Allahu jalla wa ala. Ama mtu akachinja kwa ajili ya mizimu, ama kwa ajili aondokewe na mabalaa au matatizo kwa sababu ameamrishwa na mganga, hili ni jambo la ushirikina, na huu ni ushirikina mkubwa, kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Amesema alayhi salatu wassalam, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah, amlaani Allah yule anayechinja kwa asiyekuwa Allah, amlaani. Ni jambo lenye kuonyesha haifai kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu. Kadhalika pia vile vile wanadhru, na kuweka nadhiri. An-nadhru maana yake ilzamu al-insan nafsahu, kuilazimisha mwanadamu nafsi yake bishai'in ma, kwa jambo fulani, au ta'atin lillahi, au kwa ajili ya taa ya Allah, taa ambayo ghairu wajibatin, siyo ya wajibu kwake yeye. Yani mtu anailazimisha nafsi yake kwa jambo ambalo si la wajibu. Mathalan, mtu akasema akinifanikisha Allahu jalla wa ala kwa jambo fulani, basi nitafunga ili nijikurubishe kwa Allah na kuonyesha shukrani zangu kwa Allahu jalla wa ala. An-nadhru, unaweka nadhiri katika kheri, basi hiyo nadhiri iweke kwa Allahu jalla wa ala. An-nadhru ilzamu al-insani nafsahu, kuilazimisha mwanadamu nafsi yake bishai'in ma, kwa jambo fulani, au ta'atin lillahi, au kumtii Allah, ghairu wajiba, taa ambayo isiyokuwa ya wajibu na isiyokuwa yenye kuchukiza. Kasema mimi Allah akinifanikisha jambo fulani, basi nitafanya jambo fulani la kheri. Ama kuweka nadhiri katika shari, basi haifai kuitekeleza nadhiri hiyo, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, man nadhara an yutia Allaha Falyuti'ahu, yule ambaye anataka amtii Allahu jalla wa ala, akaweka nadhiri kwamba mimi ninaeka nadhiri nikifanikiwa jambo fulani nitafanya kheri fulani, basi aitimize hiyo nadhiri yake, amtii Allah katika hiyo nadhiri. Ama mtu anaweka nadhiri, nadhiri ya shari, ukinifanyia hivi nitakupiga mie, nadhiri ya shari, usiitekeleze nadhiri hiyo. Kadhalika pia vile vile wal khawfu, na khofu katika ibada. Al khawfu, wal khawfu maanah infialun yahsulu bitawaqqu'in ma fihi halak au dharar au adha, ni kule mtu kuingiza kitu katika moyo kwa kutokea jambo fulani, kwamba hili nikilifanya itakuwa hivi, anatengeneza hofu kwamba patatokezea madhara au balaa. Nikilifanya hili mabalaa fulani yatatokea, nikilifanya hili shida fulani itatokea. Unatengeneza hofu. Wal khawfu amalun qalbiyun, na hofu ni kazi ya moyo, ni katika matendo ya moyo. Allahu jalla wa ala yeye ndiye peke yake anaamrisha ahofiwe yeye. Fala takhafuhum, fala takhafuhum, msiwahofie wao, wakhafuni, na nihofieni mimi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Msiwahofie wao, bali nihofieni mimi ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Bali ikaruhusiwa hofu ya kimaumbile, kama vile mtu kuogopa simba. Amekuja simba hapo, mnyama mkali, ikakuingia hofu ya kimaumbile, fala haraj. Naam, lakini si ile hofu ya kuhofia madhara, bali madhara yote tutake ulinzi kwa Allahu jalla wa ala, huku mtu anafanya sababu. Pia akasema warajau, na kutaraji. Arrajau maana yake tamu linsani fi amrin qaribi alminal, ni mtu kutarajia jambo kwa ukaribu. Tamu linsani, kutaraji, kutamani, ndio maana arrajau. Anasema Allahu jalla wa ala, faman kana yarju liqaa rabbih, basi yule ambaye anataraji makutano na Mola wake mlezi, falyamal amalan saliha, basi na afanye matendo mazuri, wala yushriku biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, asimshirikishe Allah. Bali kama unataraji basi taraji kwa Allah jalla wa ala, usitaraji kwa binadamu, bali matarajio yako yawe ni kwa Allah, kwani ya mwanadamu hayawi isipokuwa kwa lile ambalo amelitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile atawakkulu, kutegemea. Watawakkulu, na kutegemea. Atawakkulu maana yake al-i'timadu ala Allah ta'ala, kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hilo ameliamrisha Allah subhanahu pale aliposema wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi tegemeeni, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni kweli waumini. Waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye atakayemtegemea Allah, fahuwa hasbuh, basi Allah atamtosha. Lau ikiwa tutamtegemea Allah, basi Allahu jalla wa ala ni mwenye kututosha, Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jambo la atawakkul linahitajia sababu. Unategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu. Sababu mathalan, unatafuta mahitaji ya familia upate pesa, kwa unatafuta sababu, ima unaajiriwa au katika sababu nyingine unatafuta biashara ili familia ipate mahitaji, kwa unafanya sababu. Fanya sababu, halafu tawakkal ala Allah, tegemea kwa Allah bila ya kuhofia, bali fanya sababu huku ukitegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile al-inabatu. Al-inabatu manake ni kurejea. Al-inabatu kurejea, ay arrujuu ila Allah, kurejea kwa Allah. Na kurejea huku maana yake bilqiyami bitaatihi wajtinabi ma'asiyatihi, Kwa kusimamisha taa yake na kujiepusha na maasi yake, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ameyasema Allahu jalla wa ala, wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu mlezi, wa aslimu lahu, na jisalimisheni kwake. Pia vile vile jambo jingine alilolitaja, walmahabbatu, na kupenda. Walmahabbatu, na kupenda mapenzi. Na haya anayazungumza Allahu jalla wa ala, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao walioamini mapenzi ya kweli kwa Allah, mapenzi ya juu makali kweli kweli kwa Allah. Pia vile vile walkhashyatu, khashya maana yake pia ni kuogopa. Walkhashyatu, na kuogopa, lakini alkhashyatu hahuna ni alkhawfu almabniyu ala alilmi, ni hofu ambayo imejengwa kwa elimu. Bi'izmati man yakhfahu, kwa sababu ya hofu ya yule unayemwogopa. Bi'izmati man yakhshahu, kwa ile hofu ya yule ambaye unayemwogopa. Kwa hiyo alkhashyatu na alkhawfu maana zake ni moja. Alkhawfu ni kuhofia, walkhashyatu pia ni kuogopa, lakini kuogopa ambapo kwa elimu. Na haya anayathibitisha Allahu jalla wa ala, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika katika wale waja wanamhofia mno Allah ni wanachuoni. Hao ndio waja wanamhofia mno Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhashyatu alkhawfu almabniyu ni ile hofu iliyojengwa ala alilmi, kwa elimu. Bi'izmatin man yakhshahu, kwa ule ukubwa yule ambaye unayemwogopa, kwa sababu utakuwa unamfahamu ni nani Allah. Kwa kuwa unamfahamu ni nani Allahu jalla wa ala, unamwogopa kwa sababu unamuelewa ni nani Allahu subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja jambo jingine katika ibada, waraghbatu, na kupenda. Arraghbatu pia vile vile ina maana ya kupenda, lakini kupenda huku ni tofauti na almahabbatu. Tofauti baina almahabbatu warraghbatu. Arraghbatu, kupenda huku ni mahabbatu alwusuli ila shay'i almahabubi, kupenda kufika katika jambo unalolipenda. Raghba ni maana yake ni nini Kiswahili? Maana yake ni kule kuwa na pupa na jambo, napenda mimi hili jambo kulifanya. Ama almahabba ni kule kukipenda tu hicho kitu. Inawezekana mtu anakipenda hicho kitu lakini hana raghba nacho, hana pupa nacho, lakini anakipenda. Mathalan, kuna misikiti mingi hapa ambao watu wanasoma, Lakini mtu mapenzi yake ni kwenda kusoma msikiti fulani, lakini jambo la kusoma anapenda. Kwa hiyo kule kwamba mimi raghba yangu ni pahali fulani, hii ni raghba, lakini mahaba ya kusoma anayo, anaweza akakaa popote akasoma, isipokuwa raghba yake ni pahali fulani. Pia vile vile akataja warahbatu. Arrahbatu maana yake ni kuogopa. Arrahbatu maana yake ni kuogopa, lakini kuogopa huku arrahba ni kuogopa kimatendo, ambapo arrahbatu maana yake alkhawfu lilharbi, fahuwa alkhawfu almuthammiru lilharbi, fahiya khawfun maqrunun bi'amalin, ni hofu ambayo inayokaribiana na matendo, kwa maana ukawa na hofu. Na hayo ameyazungumza Allahu jalla wa ala pale aliposema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa ni wenye kuziendea mbio kheri, wanashindana katika kheri. Wayad'unana, na wanatuomba sisi, raghaban, kwa kupenda, yani lile jambo la kuomba wao wanalipenda, wana raghba nalo, wanapupa nalo. Warahaba, na hali ya kuwa wanaogopa, wanaogopa katika ile ibada ya kufanya nini, ya kutenda. Addua ni amal, kitendo. Wanaogopa katika kitendo, wanamkhofia Allah huku wanaomba, lakini wanamkhofia Allahu jalla wa ala yule wanaomuomba. Kisha akasema warukuu, na kurukuu. Kurukuu tunafahamu kurukuu ni katika kurukuu katika ibada ya sala kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya anayasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimu ssalata warka'u ma'a raki'in, Na isimamishe sala na rukuu pamoja na wale wenye kurukuu. Wasujudu, na kusujudu. Asujudu tunaielewa pia ni kitendo katika ibada ya sala, na hayo pia ameyazungumza Allahu jalla wa ala pale aliposema walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanasujudu ama vinasujudu vile vilivyokuwemo mbinguni na vile vilivyokuwemo ardhini, vinasujudia kwa Allahu jalla wa ala, vyote hivyo vinasujudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khushu'u, na khushu'i. Khushu'i maana yake ni unyenyekevu, na hayo pia ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Al-khushu'u pale aliposema al-khushu' maana yake al-khudu'u, unyenyekevu, ndio maana al-khushu'u pale aliposema wakanu lana khashi'in, na wamekuwa kwetu sisi ni wanyenyekevu. Pale wanapoomba wanapenda ile ibada ya kuomba, pia wanaomba hali ya kuwa wanamwogopa Allah huku wakimnyenyekea Allahu jalla wa ala. Pia vile vile katika ibada nyingine watadhallulu, na kujidhalilisha. Kujidhalilisha ni ndio nini? Maana yake ni nini? Atadhallulu ay alajzu amama alqudra, yani unajifanya umeshindwa pamoja na kuwa na uwezo. Atadhallulu, unajidhalilisha kwa Allah, hata kama una uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini jidhalilishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile wadhikru, na utajo, kumtaja Allah, utajo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, adhikru, wadhkuru llaha, na mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile jambo nyingine, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani, warattilil Qur'ana tartila, na isomeni Qur'ani tartilan. Kwa hiyo qira'atul Qur'ani nayo pia vile vile min alibadat, katika ibada. Kwa hiyo ala kulli hal, hizi ni baadhi ya ibada, lakini ibada zipo nyingi. Kabirri alwalidaini, kama vile kuwafanyia wema wazazi wawili, min alibadat. Warifqi, na upole, kuwa mpole pia ni katika ibada, pia vile vile zinahesabika. Lakini hizi ni ibada alizozitaja hapa, amezitaja ibada ambazo anafanywa peke yake nani? Allahu jalla wa ala. Hakuna mwingine anayefanywa haya zaidi ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Zipo ibada nyingi, kwa sababu tumesema al-ibadatu manake ni nini? Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, ni jina ambalo lenye kukusanya kila kile ambacho anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na anachokiridhia. Kwa hiyo hata kuwafanyia wazazi wawili wema ni ibada, ni jambo ambalo analipenda Allah na analiridhia, lakini hili ni kwa wazazi. Lakini hapa ametaja zile ibada ambazo anastahiki kufanyiwa peke yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.